Kujua hiyo maneno.
Kwingineko, serikali ya kaunti ya Mombasa leo imezindua huduma ya Mombasa Care katika hospitali kuu ya rufaa ya Pwani ili kuimarisha huduma za usaidizi wa wagonjwa katika vituo vyote vya afya ya umma. Mpango huo mpya unatoa mwongozo kutoka kwa usajili hadi upatikanaji wa huduma kuhakikisha wagonjwa wanaopelekwa wanaelekezwa na vilevile kusaidiwa kwa utu na uwazi. Pia inatanguliza maoni yenye muundo wa mifumo ya utatuzi wa malalamiko ili kuimarisha uwajibikaji. Kaunti ya Mombasa imesema mpango wa Mombasa Care unalenga kuboresha uzoefu wa wagonjwa, kurejesha imani katika huduma ya afya pamoja na kuhakikisha hakuna mkazi anayeishi au kupotea ama anayehisi au kupotea au huduma ama kutohudumiwa anapotafuta huduma za matibabu.
The Mombasa Care team, I have insisted that their job should be not to sit on a desk. You need to walk to the wards, talk to the patients. A template will be provided for you or to you, where in that template you can now be able to notify your supervisors what are the issues. And let there not be a time where people will feel that this is a conflict between the medics or a conflict between the hospital management. This is simply the face of the governor's office for me to be able to also see, understand what the patient is actually feeling. An individual cannot be able to be spread thinly across a million plus patients that this county sees on a yearly basis. And he has opted to resign from his position. The county secretary is working on those formalities. And being a permanent and pensionable employee, considering that this report clears his name, he'll be given another role, maybe not managing a hospital, but another role. And with
Taarifa hiyo kutoka kaunti ya Mombasa ndio inatukamilishia taarifa.